Mbali na kupokea DM kutoka kwa Justin Bieber, mafanikio gani makubwa mengine ambayo mmepata kama team?
Mafanikio ni makubwa, yanavutia na yanatia moyo, kwa sababu ukianza kuangalia mwitikio wa watu, kuna kipindi fulani tulikuwa tunaachia ngoma lakini mwitikio ulikuwa unakuwa ni mdogo sana. Umeona? Alafu sisi kipindi hicho tulikuwa tunaweka ngoma zetu mitandaoni lakini tulikuwa hatuingii in deep. Sasa hizi tumeingia, unatupata kwenye digital platforms zote. Nafikiri na hiyo pia imechangia wao kutuzingatia, kutuona. Umeona bwana? Ya, kwa hiyo matarajio so far ni makubwa na tunapokea vitu, tunapokea simu nyingi kutoka kwa Tanzania, mashabiki na watu tofauti tofauti ambao wanatufuatilia, wanafuatilia muziki wetu, wanapongeza. Yeah.
Miongoni mwa kitu kikubwa ambacho kinazungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kuonekana kwa ile DM ya Justin Bieber kwenu.
Yeah.
So far ilikuwaje mpaka mka contact naye?
Unajua kwanza ilikuwa ni surprise, sio kitu ambacho sisi hatukuwahi tuseme kweli, hatukuwahi kumtafuta sisi kusema labda tulikuwa tunafanya harakati za kumtafuta. Sisi juhudi ambazo tunazifanya ni kuhakikisha EP yetu ya Safari inasonga mbele. Kwa hiyo tulikuwa tuko katika process za media tour na vitu vingine ambavyo yani katika ambavyo tumeplan kusukumia EP yetu. Lakini nakumbuka ilikuwa ni majuzi, sijui kama sikosei, ilikuwa mida ya saa 12 kasoro asubuhi. Umeona bwana, mimi kwenye akaunti yangu binafsi nilipokea DM. Yaani kama inaonyesha alifurahishwa na kile tunachokifanya. Umeona bana? Ya, kwa hiyo pale ilibidi nitulize akili sasa na kuanza kuwapigia wenzangu. Kwanza mwanzoni mimi nilikuwa najua ni fake. Umeona, kwa sababu siku hizi ujanja ujanja umekuwa ni mwingi. Watu wanatumia ujanja ujanja ni mwingi. Umeona? Kwa hiyo sasa kilichonifanya nikaamini kwamba ni kweli, ilibidi sasa niingie na kuona ile badge, ile verification. Ya, kwa hiyo sasa pale ndio ikabidi nianze ku take screenshots, kuchukua na ile video, kwa sababu kuna watu wanaweza wakajua labda sisi tunatafuta kiki katika kutaka kusongesha vitu vyetu na nini. Anakuanza kupigia wenzangu. Nakumbuka nilimpigia Mr. Trouser, lakini Mr. Trouser ilikuwa ni ngumu kumpata kwa asubuhi ile, nafikiri alikuwa anajiandaa na vitu vyake. Ibidi nimcheki mwanangu Emrich kumwambia bana, tumepokea 1 2 3 kutokea hivi. Umeona bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kwa kweli inatutia zaidi nguvu na kuendelea kupambana, kwa sababu ni kitu ambacho hatukutegemea na ni kitu kikubwa.
Yapi makubwa ambayo mliyazungumza kwa mimi nyinyi pamoja na yeye?
Kwa pale hatukuchukua action ya kusema kuni, kwa sababu pia unajua sisi ni watu ambao hatupendi kukurupuka. Of course ni kitu cha kushtua, lakini sasa unaangalia pia, kwa sababu sisi tunafanya mziki kama kundi. Siwezi nikachukua maamuzi binafsi kuanza kuchat naye. Unajua sometimes unaweza ukajibu vitu kwa mizuka ukaonekana kama roko, umeona bana. Kwa hiyo ibidi tukae kwamba bana, tumepokea hiki kitu tunafanyaje? Kwa sisi tulichokifanya, tulikaa sisi kama Vigezo tukaandika email ya ku appreciate na kushukuru kwa sababu kile ni kitu kikubwa kama ninavyozungumza. Tuliandika email kwa meneja wao, meneja wake Bieber, kwamba tunashukuru na tumeona mchango wenu hivyo. Kwa nafikiri process zingine labda zinaweza zikapata kujaribu kutafuta penyo, labda kama tunaweza tukapata kama ni collab, kama ni nini, kwa sababu kama amefika anatutafuta mwenyewe na maana anatuona, umeona bana. Ya, kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Mapokezi ya EP yenu yamekuwa ni makubwa sana. Pengine tutegemee kuona collabs na wasanii tofauti, kwa sababu tunaona mabantu wamekuwa wakijichanganya kina Mumia, kina Mario, something like that.
Shukrani. Ndio. Yeah.
Tutegemee kuona makolabo makubwa kwenye kazi zenu zingine.
Of course, kwa sababu sisi ni wanamuziki kama anavyosema, na chochote kinaweza kutokea. Sisi tunafanya muziki na target zetu hivyo ni kuendelea kuinteract na wasanii tofauti tofauti kwa ajili ya kuendelea kujikuza, iwe ni ndani Tanzania ama nje ya nchi. Ya, kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa. Na so far labda niseme kuna jambo hapa tutakiwa pengine kuzungumza, lakini unajua tena inabidi watu wafahamu. Ukiachana na Justin Bieber kuna msanii mwingine mkubwa kutoka hapa hapa Tanzania. Lakini sema kutokana na yeye mwenyewe mambo yake inabidi tusiweke hadharani. Kwa sababu alisema sawa, mimi nime appreciate, lakini hebu tuiache kwanza ibaki hivyo, alafu then tutaangalia namna kama tunaweza tukafanya remix kati ya ngoma zetu ambazo ziko kwenye EP ya Safari, vitu kama hivyo hapo.
Dada. Unaisha. Naisha. Ndakunawa.
Yeah.
Mnaahidi nini makubwa kwa mashabiki?
Wenu kwa sababu kumekuwa kunaanzishwa makundi alafu hayaendelee, yanavunjika. Tumeona The Max ni miongoni mwa makundi ambayo yalikuwa ni bora zaidi, lakini limeshindwa kuendelea. Mwisho wa siku kila mmoja amechukua 50 zake. Nini ambacho mnaahidi kwa mashabiki zenu?
Kwanza kabla sijatoa ahadi niseme kwamba unajua makundi kuvunjika inategemeana na spirit ambazo mko nazo ndani. Sisi tunaishi kwa, sisi ni kama ndugu. Ukiangalia background yetu sisi ni watu ambao tunatoka sehemu moja, mitaa ambayo tumekulia ni mimoja, tokea wadogo. Unajua kwa mfano kama kakaangu Emrich, ni watu ambao tunakuwa kama familia. Kwa mpaka tuna Mr. Trouser mwenyewe, umeona? Kwa ni timu ambayo tunatoka sehemu moja, sisi ni kama ndugu. Kwa yani hata ile bond yetu ni kubwa sana, ile chemistry yetu ni kubwa sana, yani iko very strong. Sidhani kama kuna vitu vya kunini. Kwa hiyo makubwa labda niseme watu wategemee, kwa sababu tuna mipango mikubwa na EP ya Safari imeanza sasa kuonesha, imeanza kuitika mtaani kama ambavyo mnaona. Bado kuna vitu vikubwa ambavyo sio rahisi kuvizungumza hapa, lakini watu wategemee mambo makubwa. Yeah.